Urusi yaendeleza mashambulizi yake nchini Ukraine. Iran yaishtumu Marekani kwa njama za kuivuruga nchi hiyo. Na shambulio la bomu kwenye basi la jeshi nchini Syria laua watu 18. Habari kamili. Kiev. Urusi imeendeleza mashambulizi katika miji ya Ukraine ukiwemo mji mkuu Kiev na majimbo ya Odessa ikitumia ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa nchini Iran. Hii ni siku ya nne mfululizo ambayo Urusi inafanya mashambulizi ya makombora nchini Ukraine baada ya mlipuko ulioharibu daraja la Crimea Jumamosi iliyopita. Miji kadhaa iliyo karibu na Kiev imeshambuliwa leo huku miundombinu muhimu ikiharibiwa. Kulingana na maafisa wa Ukraine, watu 13 wameuawa na wengine 37 wamejeruhiwa tangu jana kufuatia mashambulizi hayo. Brussels. Nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zitapewa dola bilioni 3.4 za ziada ambazo zitaziwezesha kuwahudumia vyema wakimbizi wa Ukraine. Fedha hizo zitatolewa kutoka kwa mfuko wa uwiano kwa ajili ya maendeleo ya kikanda. Uamuzi huu umefikiwa leo nchini Luxembourg na mawaziri wa sheria wa Umoja wa Ulaya ambao wataruhusu nchi husika kutumia fedha hizo kwa urahisi zaidi. Hatua hii ilipendekezwa na Tume ya Ulaya na tayari imeidhinishwa na Bunge. Kulingana na takwimu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, tangu kuanza kwa vita vya Urusi nchini Ukraine, zaidi ya watu milioni 7.6 wamekimbilia nchi nyingine za Ulaya. Damascus. Wanajeshi 18 wamekufa na wengine 27 kujeruhiwa baada ya basi la kijeshi kushambuliwa kwa bomu karibu na mji mkuu Damascus. Ni mojawapo ya matukio mabaya zaidi ambayo mamlaka za kijeshi zimeyaita kuwa ya kigaidi. Haijabainika mara moja ni nani anayehusika katika mfululizo wa mashambulizi ya hivi karibuni ambayo yamekuwa yakilenga mabasi ya jeshi la Syria. Tangu mwezi Machi, karibu wanajeshi 59 wameuawa katika mashambulizi tofauti nchini Syria. Kwa mujibu wa shirika la kuchunguza haki za binadamu nchini humo, mzozo katika taifa hilo uliozuka mwaka 2011 umesababisha vifo vya takriban watu 500,000 huku nusu ya wakazi milioni 22 wakiyahama makazi yao.